Mulika na kusuluhisha milinganyo za namba sehemu. Kusuluhisha milinganyo za namba sehemu. Sasa hapo utaanza na kuna tabia au sifa za usawa za kuongeza, kutoa, kugawa na kuzidisha. Kugawa, kuzidisha. Haya, tuseme A ni B. Basi A ongeza E, ongeza, tuseme K, B ongeza K ni kuongeza. Ni tabia ya usawa ya kuongeza. Haya, A ni B. Kila mahali usema A ni B, A iko sawa na B. A toa K ni B toa K. Hii ni tabia au sifa ya usawa ya kutoa. Kutoa au toa. Haya, A juu ya K, B juu ya K. Hii ni tabia au sifa ya kugawa. Ya usawa ya kugawa. Tabia au sifa ya usawa ya kugawa. A, K, B, K. Hii ni tabia ya usawa ya kuzidisha. Tumesema tumeambiwa suluhisha. Suluhisha. Swali ya kwanza. X toa 2 juu ya 3 ni 1 juu ya 8. Ha? Itakuwa ni nini? Utatumia ni tabia gani? Utatumia tabia ya kuongeza. Iwe x toa 2 juu ya 3 ongeza 2 juu ya 3 ni 1 juu ya 8 ongeza 2 juu ya 3. Umeongeza upande huu, lazima uongeze upande huu pia. Itakuwa ni, utaandika 3 8. Haya, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 28. Haya, hapa itakuwa ni hii na hii ni 8, 16 ndio 24. Tumefikia. Haya, hapa hii tumetoa hii na hii. Kwa hivyo hapa itabaki 0. Hii toa hii, 1 toa 1 ni 0. 2 toa 2, tuseme chanya 2 toa 2 0. Hapa imebaki 0. Haya, hapa basi utaandika 24. Tumezifanya nini ili ifikie 24? Tumezidisha na 3. Zidisha hii ya juu na 3. Ongeza juu ya 24. Hapa umezidisha na 8. Zidisha hii ya juu na 8. Itakuwa ni 16. 16 toa 3 itakuwa ni 13. Kwa hivyo x ni 13 juu ya e ni 13 juu ya 24. Y, tunaambiwa y, swali ya pili, y ongeza 5 juu ya 6 ni 7 juu ya 9. Kwa hivyo hapo utafanya nini? Utaandika y ongeza 5 juu ya 6 toa 5 juu ya 6 ni 7 juu ya 9 toa 5 juu ya 9. Hapa umebakisha 0. Kwa hivyo itakuwa y ni 7 juu ya 9 toa 5 juu ya 6. Hizi mbili zitakupa 6, 9, andika. Itakuwa ni 6, 12, 18, 24. Hapa nadhani utafikia 56. 28, 6 zidisha 5, 30, zidisha 6, 36, 7, 42, 8, 9. Hapa 1, 9, 2. Hapa hata tulikuwa tushamalizia. Nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Zidisha na 2, 18. Hizi zinaweza tumika 18. Ndio maana wanachora hii. Haya ni 18, 18. Haya, hapa zidisha na 2 ili ifike 18. Hapa juu zidisha na 2 itakuwa ni 14. Zidisha na 3, zidisha hii ya juu na 3. 15.
Hapa itakuwa ni 18. Hii toa hii. Ni kama inakaa hivi. Itakuwa ni hasi 1 juu ya 18. Hasi 1 juu ya 18. Y ni hasi 1 juu ya 18. Kuna swali ya tatu. Z toa toa 5 juu ya 9 ni hasi 2 juu ya 3. Kitu cha kwanza ni kubadilisha hizi alama. Z ongeza 5 juu ya 9 ni hasi 2 juu ya 3. Itakuwa Z ni ongeza 5 juu ya 9 toa 5 juu ya 9 ni 2 juu ya 9 ya 3 toa 5 juu ya 9. 3 9. Itakuwa 3 6 9 9. Aya, hapa itaenda iwe 0. Iwe Z ni 2 juu ya 3 toa 5 juu ya 9. Tutafanya nini ili ifikie 9? Kuna 9. Z ni 9 hasi zidisha na 3 zidisha na 3. Itakuwa ni 6. Hapa zidisha na 1 hasi 5 juu ya 9. Itakuwa ni Z ni hasi 11 juu ya 9. Haya, hapa tunaweza badilisha iwe namba mchanganyiko, itakuwa 1 hasi 1 2 juu ya 9. 4 K ongeza hasi 3 juu ya 4 ni hasi nusu. Haya, itakuwa E toa 3 juu ya 4 ni hasi nusu. Itakuwa E toa 3 juu ya 4 ongeza 3 juu ya 4 ni hasi nusu ongeza 3 juu ya 4. Badilishi hizi hata bila kuangalia. Itakuwa ni hii imeenda ikawa 0. Itakuwa ni hii itabadilika iwe 4. 4. Kigawe kidogo cha shirika itakuwa ni 4 kwa zote mbili. Tumefanya nini ifikie 4? Zidisha na 2, zidisha hii na 2. 2. Itakuwa hii 3 juu ya 4. Itakuwa ni 1 juu ya 4. K ni 1 juu ya 4, ni robo. Tuseme kuna swali ya 5, kuna 5, kuna 4 a ni 54. Hapa sasa tunatumia tabia au sifa za usawa ya kugawa. Tunagawa, gawa. Ha? Hapa tunatoa 4 inabaki a. Gawa na 2, 2, gawa na 2, 27. A inakuwa hasi 27 juu ya 2 au inakuwa 13 1 juu ya 3 ya 2. 1 na nusu. Hasi 13 na nusu. 6 7 ba ni 81. Hasi 7 unaitoa yote. Gawa 7, gawa hasi 7. Itakuwa ba inaweza kuwa ni hasi 81 juu ya 7 au inaweza kuwa ni hasi ni 9, 10, 11. Hasi 11, hasi 11 hapa ni 77. Umefanya nini ifike hapo? Ni 4 juu ya 7. Hapa tunaambiwa tumia sasa, tumia tabia au sifa ya usawa ya kuzidisha. Unafanya nini? Unaandika x juu ya 2 ni hasi 30. Zidisha 2 upande huu, zidisha 2 upande huu mwingine. X itakuwa nini? Itakuwa ni hasi 60.
Swali la pili, y juu ya hasi 4 ni hasi 16. Utaandika tena y juu ya hasi 4 ni hasi 16. Zidisha na hii hasi 4 ambayo iko hapa chini ili utoe. Na upande huu zidisha na hasi 4. Lazima uzidishe na upande zote na hii nambari. Utoe hii nambari hapo. Itakuwa ni y ni 64. Kwa nini? Kwa nini ni chanya? Hizi mbili ni hasi. 3. Aya, sasa hapo utafanya nini? Utazidisha na hasi moja upande huu. Alafu uzidisha na hasi moja upande huu. Swali ni hii. Ilikuwa ni hii na hii. Tumejiongezea hasi moja. Itakuwa ni, itafanyia hii iwe chanya, iwe z ni 96. Kwa sababu hii ni hasi hasi. Aya, swali la 4. Hasi a ni 68. Kwa hivyo utaandika tena hasi a ni 68. Zidisha na moja, zidisha na hasi moja. Zidisha na hasi moja. Itakuwa ni a ni hasi 68. Huwa ubakishi hasi upande huu, huwa unaipeleka iwe upande huu. 5. Hasi m ni 7 juu ya 13. Utaandika nini? Hasi moja ni zidisha hasi m ni hasi 7 juu ya 13 zidisha hasi moja pia. Itakuwa ni hii imetoa hii. M itakuwa ni 7 juu ya 13. Hatutumii ya kugawa, tunatumia ya kuzidisha. Aya, 6. 7 juu ya 9 ba ni 3. Hapa 7 hasi 3 juu ya 4 k ni 17. Aya, hii ni 7 juu ya 9. Aya, itakuwa nini? Andika 7 juu ya 9 tena ba ni 3. Itakuwa zidisha 9 juu ya 7 zidisha 9 juu ya 7. Ni kwa nini? Nikizidisha 9 juu ya 7 nitagawa na 1, itakuwa ni 1 gawa na 1 1 gawa na 7 1 gawa na 7 1. 1 zidisha 1 zidisha 1 zidisha 1 au 1 juu ya 1 ni 1. Kwa hivyo ba itabaki hapo peke yake. Alafu ba sasa, ba itakuwa ni hii ni 27 juu ya 7. Haya, gawa hizi mbili, unaweza weka kwa namba mchanganyiko, zidisha na 4 haiwezekani, zidisha na 3 ibaki 6 juu ya 7. 3 zidisha hii 21, ongeza 6 27. Haya, hasi tatu, hasi robo tatu k iko na usawa na hasi 17. Utaandika hasi 3 juu ya 4 k iko na usawa na hasi 17. Utazidisha hasi 4 juu ya 3, hasi 4 4. Hii umetoa hapa, umetoa hapa pia. 3 3 inabaki 1 1 1 1. K inakuwa 17 zidisha hasi hiyo 4 juu ya 3 inakuja upande huu. Inakuwa ni hasi 68 juu ya 3. Itakuwa ni k ni hasi 12, hasi 22, sio 12, 2 juu ya 3. Haya, leseni imeisha hapo, asanteni.